Kwa nini Waislamu wa Tanzania hawana nafasi katika siasa ya nchi yao? Ni kwa sababu wanapopata fursa ya kukabiliana na wakubwa, yule anayepata fursa hiyo huwakilisha ya kwake, hubeba ajenda yake peke yake, husimulia matatizo yake binafsi, hasimulii matatizo ya umma. Haendi kusema kwamba Waislamu wana tatizo la makaburi, Waislamu wamenyang'anywa ardhi yao, watoto wa Kiislamu wana tatizo hili na lile. Hupeleka matatizo yake binafsi, na hiyo ndio huwa thamani yake mbele ya viongozi wa kisiasa. Ikiwa unawakilisha umma, heshima yako ni kubwa zaidi kuliko kujiwakilisha mwenyewe. Kiongozi wa kisiasa akigundua shekhe au kiongozi wa Waislamu anawakilisha ajenda ya umma, heshima yake inakuwa kubwa zaidi kuliko yule kiongozi anayekwenda kuwakilisha ajenda yake binafsi. Kwa hivyo aya ya Qur'an tuliisoma inatuhimiza katika kushirikiana na kusaidiana, lakini katika nini? Alal birri wattaqwa, juu ya wema na ucha Mungu. Hiyo ni amri ya Mungu. Lakini kwa upande wa pili inasema wala taawanu alal ithmi wal udwani, lakini msisaidiane wala kushirikiana katika uovu na uadui. Kushirikiana, kusaidiana katika mambo hayo ni unsurul hadara, ni kiungo na chachu muhimu ya kuleta ustaarabu na maendeleo ya watu na dunia kwa ujumla. Mungu kaiumba katika kushirikiana, katika kujenga. Ardhi inashirikiana na mbingu, mbingu inashusha mvua, ardhi inastawi na mimea inakuwa. Ushirikiano uliopo katika viumbe vya Mwenyezi Mungu ndio unaoleta ufanisi katika maisha. Kama ardhi haina ushirikiano na ardhi na mbingu, hatuwezi kupata mvua na hatimaye ardhi haiwezi kustawi na kumea. Kama jua halina ushirikiano na ardhi, uhai hakuna, hakuna kinachoweza kumea na kustawi. Binadamu katika mjengo alojengwa, viungo vyake vyote vinashirikiana, hakuna kiungo kinachofanya kazi peke yake. Moyo una kazi kubwa sana katika mwili wa binadamu kwa ujumla. Ubongo wa binadamu, kama tulivyowahi kusema mara nyingi, awalam yasiru fil ardi fatakuna lahum qulubun yaqiluna biha, je, hawajawahi kutembea katika ardhi wakawa na mioyo wakiona matukio ya kihistoria, wakawa na mioyo ambayo kwayo watatumia akili? Na ndivyo sayansi ilivyogundua kwamba binadamu ana cells zinazokufa kila baada ya muda fulani na kuzaliwa nyingine. Cells zenye muda mfupi sana na umri mfupi sana ni siku mbili. Kwa hivyo baada ya siku mbili mwili wa binadamu ni tofauti na ule wa siku mbili zilizopita. Lakini cells za mifupa ya binadamu zinabadilika kwa ujumla baada ya miaka 5. Kwa hivyo baada ya miaka 5, kila baada ya miaka 5 huyu binadamu unayemuona ni binadamu mpya, sio yule. Cells zake zote zimebadilika, kasoro cells za ubongo na moyo. Na hii ni hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu lau zikibadilika cells za ubongo wa binadamu atasahau kila alichokuwa nacho, maarifa yake yote yatatoweka. Lakini moyo vile vile ni mahali pa hisia, upendo, imani, hasira, chuki, ndiyo mahala pa moyo. Ulimwenguni panasemwa kwamba pamefanyika upasuaji na upandikizaji wa mioyo mipya kwa binadamu mara 73 tu, na binadamu yule kuweza kuwa hai, anaweza kutembea. Lakini kilichoonekana ni kitu cha ajabu sana, kwamba yule binadamu ambaye alikuwa ni mtu mzima akawekewa moyo wa kijana, na yeye alikuwa akipenda mathalan classical music, muziki ya kizamani, kabadilika, anapenda miziki mingine.
Pengine alikuwa anakula pilipili sana, sasa hataki tena. Kwa hivyo utafiti unaonyesha ajabu kabisa kwamba hisia za binadamu, hata vigezo vyake vya kwamba ampende mtu wa sampuli gani, vimebadilika. Lakini vile vile kubwa zaidi ambalo limethibitishwa katika Qur'ani ni pale Mwenyezi Mungu aliposema kwamba binadamu anatumia akili yake kupitia moyo, kwa sababu imethibitika kwamba kuna cells katika moyo wa binadamu zinazozipa mwongozo cells za ubongo wa binadamu. Ndio ile Mungu aliposema fatakuna lahum qulubun yaqiluna biha, kwamba kwa nini wasizingatie maeneo ya kihistoria wakawa na mioyo ambayo kwayo watatumia akili zao. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamuumba binadamu namna hiyo kwamba viungo vyake vyote vinashirikiana. Kama hakuna ushirikiano, hakuna maisha, hakuna mafanikio, hakuna uhai. Vipi binadamu akiwa katika jamii, kama ambavyo mwili wa binadamu una viungo mbalimbali na vina majukumu mbalimbali, jamii vile vile ni sawasawa na mwili mmoja. Kuna watu katika jamii wanaoakti kama moyo, na kuna watu katika jamii wanaofanya kazi kama mapafu. Kuna watu katika jamii wanaofanya kazi kama figo. Na kama tukiamua sasa katika jamii yetu tuondoshe ushirikiano katika kuelekea maendeleo, basi hatutoweza kufaulu, hatutofikia malengo. Jamii itakuwa imekufa. Kama ambavyo binadamu figo zake mbili zikiharibika hawezi kuendelea kuishi.